Mtazamaji, ndio wakati ambapo tulikuwa tumengojea kwa hamu na tukiwa tunazungumzia leo swala la kudumisha uhusiano watu wakiwa mbalimbali, manake limeendelea kuwa swala tata haswa katika wajumbe zetu, wengi wakiuliza nitafanyaje na nitadumishaje uhusiano wangu. Kwa hivyo leo Bi Msafwari tunataka tuulize, wengi wanauliza iwapo mimi nafanya kazi mbali na mume wangu, nitadumishaje ile ndoa yangu ili kuhakikisha ya kwamba inakaa thabiti?
Sasa tuzungumzie ni kama umbali wapi na wapi, kwa mfano maneno.
Tuseme kwa mfano yeye aweza kuwa ni mwalimu Kisumu na mimi nafanya kazi Mombasa, ni polisi, nimepostiwa pale poti, itakuwaje?
Aha. Mi naona ni vizuri hata kama yuko Kisumu na wewe uko Poti, ni vizuri kwamba tu mwe mmepanga ni wakati gani mzuri ambapo mwaweza mkatembeleana. Usiweke kwamba kwa sababu uko pale basi ukikaa ukae Mombasa umalize mwaka ama umalize miezi 6 hujaenda kumtembelea mke wako. Kwa kweli kule kukaa mbalimbali ni neno gumu sana, linahitaji mtu, yani watu wavumiliane, watu kuheshimiana na kuomba Mungu awasaidie. Na ni kwa sababu tu ni kazi ndio zitafanya watu wakae mbalimbali, lakini haipendezi mtu kukaa mbali na mume wake. Kwa hivyo jambo ambalo ningelizungumzia ni kwamba iwapo itabidi basi mkae mbalimbali, jambo la kuheshimiana litakuwa ni jambo la maana ajabu.
Tuseme kwa mfano Bi Msafwari umesema kwamba muda umetaja miezi 6 ama mwaka. Wewe ikiwa nimekuja kwako kwamba mimi ni mtoto wako na nakuuliza kwamba nina uhusiano wa mbali mbali hivi, unaweza kunieleza ni baada ya muda gani haswa tunahitajika tuje pamoja tutengamane?
Okay. Okay. Mi kile ambacho ningekifikiria, kwa sababu ni kwamba wakati mwingine labda inaweza kuwa zile senti hazitoshi kwa sababu ya haya mahitaji, angalau mara moja kwa mwezi, na tuwekane huru. Kama ni mke akienda kwa mume mwezi ule mwingine, huyu mume anaweza kwenda kwa mke. Tusiwekeane kikwazo cha kwamba huyu bwana basi ndio atakaye kuja mke asiende. Yaani watu wote wawe free. Unajua watu wakishaoana vile, watu wote wawe free kufanya nini? Kutembeleana. Basi yote atakayesikia kwenda kumtembelea mwenzake aende pasipo na pinganizi yote. Lakini ikiwa kwamba ati kwa mfano mke hataenda kwa mume mpaka aseme afanye, mi hapo huwa naona kama kuna shida.
Lakini Bi Msafwari, wakati mwingine unaona kwamba kilichowatenganisha wawili hao ni kutafuta labda lishe. Mume anasema acha niende nikatafute pesa za watoto wangu. Sasa wajua itakuwa vigumu sana umwambie mtu kila mwezi uje. Sasa itakuwa umefanyia kazi nauli ama familia.
Sasa unaona tumezungumzia kuhusu kutoka Mombasa mpaka wapi?
Kisumu.
Mpaka Kisumu. Huyu ni mke na mume. Mtu kama umeaminisha kwamba kuna mtu wako yuko mbali, mnaweza mkasevu. Kwa sababu mkisema kwamba hamtatembeleana, shetani atawaingilia. Lazima muonane, na msipoonana utakuta kwamba kama ni bwana atakuwa amepata mambo mengi, na kama ni mke pia atakuwa amepata njia zingine. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni watu waaminiane, na kila mtu awe yuko free kwenda kumwona mwenzake. Si kwamba ati nikitaka huyu akitaka kwenda kutawekewa kikwazo fulani. Ni aende wakati wote anapomtamani mume wake, amepata ruhusa, alikuwa akijiwekea akiba, aende akamwone mwenzake. Kile tunachokikataa ni kile kwamba umemwoa mke wako leo, alafu mko hapa Nairobi kwa mfano, alafu kesho ambiwa umpeleke kwa wazazi wako mbali, kwa mfano Nairobi na Kisumu.
Hiyo hutokea.
Wampeleka mke? Hapana, wampeleka mke kwa wazazi. Hiyo haimpendezi kabisa, kwa sababu yule mke ni mpaka mketi mwanzo mzoeane. Kile nitachokizungumzia ni cha mke na mume. Watu wakae wazoeane, umjue mke anachokipenda asichokipendelea, na bwana vile vile ufanye nini, umjue. Lakini kama ni kazi, kwa kweli wakikaa mbalimbali ni lazima watafute nafasi ya kufanya nini, ya kuonana. Bila kutafuta nafasi ya kuonana itakuwa si vizuri.
Mbali na kutafuta nafasi ya kuonana, Bi Msafwari, mambo yapi pia wanaweza kuzingatia katika ule umbali ili kuhakikisha ya kwamba bado ile I love you, love you inaendelea?
Ni kupigiana simu, kutumiana jumbe, kwa sababu siku hizi simu ziko. Lazima uone kwamba unamjua mwenzako vile anavyoendelea. Na kama ulikuwa ukimjulia mwenzako, ukikosa kama kumjulia utaona kwamba hapa kuna kasoro. Kwa hivyo la muhimu ni kule kujuliana hali na kupanga. Kama ni mambo ya pesa, mtakuwa mmepanga mambo yenu, mseme sasa kama ni pesa zetu tutatumia vipi, tutafanya vipi, muwe mmepangana. Inaweza ikaendelea. Nataka kukuambia kwamba kuna wale ambao wanaishi mbalimbali, wanaheshimiana na wako sawa hata kushinda wale ambao wako pamoja, lakini inahitaji hekima.
Maanake ni mpaka uwe umeamini na umejua kwamba niko na mke wangu, na ukajua kwamba ninaogopa maradhi yale ambayo yako sasa, na ujue kwamba kweli kuna maradhi, na mkaweze kuheshimiana, mtaishi.
Bi Msafwari, labda utuelezee ama watazamaji huko nje ni dalili zipi ambazo mtu anapaswa kuziona ajue kwamba kweli uhusiano wetu
Naam. Kuna kasoro umepungua, wapungua. Okay, kama kwa mfano mlikuwa ukitumia mwenzako ujumbe ama mlikuwa ukimpigia simu. Kuna wengine hata kama kabla hajaenda kulala umpigie mwenzako simu ujue umelala vipi, ukute kwamba imeweza kwenda ina baada ya siku mbili hiyo simu huipati tena, hiyo ujumbe haupati tena. Hapo utajua kama kuna kasoro imeanza. Maanake wapenda nao, jumbe si pesa nyingi. Huwezi kukosa kumtumia mwenzako ujumbe umuulize umeshindaje ama umelalaje. Sasa ukiona imefika siku mbili haziji na zilikuwa zikija, utajua tu hapo kuna nini, kuna kasoro. Lakini kama zaendelea kuja kila wakati, utajua hapo hapana kasoro.
Hapana kasoro.
Hakuna mtu atakayekuwa huyu ni mke wake yuko mahali na akose kumjulia hali kila siku, na si pesa nyingi, hazigharimu kitu chochote kukosa yaani kumjulia mwenzako hali. Kwa hivyo hiyo inawezekana, lakini ukiona kwamba mambo hayo yamepungua, elewa kwamba kuna shimo kwa mtungi.
Naam, bila shaka Bi Msafwari umetueleza ya kwamba lazima ile kukutana ni muhimu.
Ni muhimu sana.
Kuna mtazamaji mmoja hapa anasema, Kanze muulize Bi Msafwari kama fimbo ya mbali ya wanyoka.
Anasema kwamba kama fimbo ya mbali ya uwanyoka, lakini nataka kukuambia kwamba ikiwa wewe umeoa na unajua maana ya kuoa ni nini, maanake kuna wengine wanatuuliza maswali ambao hawajui maana ya kuoa ni nini. Lakini kama unampenda mwenzako na wewe ni mwaminifu na uliahidi kwamba yule ni mke wako, mnaweza kukaa maombi mwanzo, weke maombi mbele. Ukishaweka maombi mbele, utakuta kwamba kila jambo litakwenda sawa, si kwa mke si kwa mume.
Nafaa.
Mkiweka maombi kila jambo litakwenda sawa, lakini ni shida tu ya pesa. Lakini kukaa mbalimbali mi sioni ikileta utukufu, lakini kwa sababu twatafuta.
Sasa kuna tutatafuta. Tumezungumzia umbali wa miji.
Nakuru, Nairobi.
Kuna ule umbali wa kuwa tumuhumu ndani ya nyumba, lakini tuna uhusiano wa mbali hapo ndani ya nyumba.
Hapa ndani ya nyumba.
Maanake mimi naingia kazini saa 5 usiku, mwenzangu saa 5 za usiku ndio yuatoka yuenda kazini.
Yuaenda kazini.
Hasa unapata ya kwamba
Hamuoni,
Hampatani.
hampatani kama wiki umepatana kama mara moja ama mara mbili.
hampatani.
Tuseme katika ndoa kama ile, Bi Msafwari, wewe unaweza kutoa mawaidha gani?
Mimi naweza nikatoa mawaidha, watu lazima wapange. Hata kama itakuwa kwamba mwapishana, mtaketi nyumbani mzungumze, ni siku ipi tunaweza tukaomba ruhusa tukakaa pamoja. Hata kama mmepishana katika wiki mbili, mwaweza mkapanga tu siku moja, ikawa ni ile siku yenu, mwaweza mkaketi mkazungumza. Vile vile ni kama kwa mfano uko na familia na wewe umekuwa ni mtu wa kazi nyingi, ikiwa una haja na ile familia yako, ni lazima utenge siku angalau moja ukaweze kuketi na watoto wako pamoja na mume wako, mkae pamoja ili muone watoto wenu mtawalea kivipi, na mtoke watoto wenu wawaelewe mkitoka mnakaa vipi. Huwezi kusema kwamba tuapishana ndani ya nyumba mkae mmalize, kama kwa mfano ni wiki mbili hamuonani, ni makosa. Ni mkae mpange ni siku ipi tutakayekuwa tukionana.
Haya, Bi Msafwari, naona kuna jumbe zaingia kwa mpigo sana hapa. Wanasema sawa, mimi na mume wangu yuko Arabuni. Unajua ni jambo la kawaida siku hizi. Siku hizi unaona watu wanafungishwa ndoa, alafu baada ya siku tatu unasikia bwana amesafiri.
Arabuni. Bwana amesafiri, amekwenda Arabuni.
Msichana kama huyo, na unakuta kwamba ni msichana mdogo, anaishi vipi?
Ameacha. Huyu msichana ndio hivyo hivyo, si ameolewa bwana akaenda, bwana ameenda kutafuta. Ni lazima huyu msichana afanye nini? Ajiheshimu. Na nataka kumwambia asipojiheshimu, hakuna siri ya watu wawili duniani. Siri ni ya mtu mmoja. Akifanya kosa tu yule bwana atafanya nini?
Atajua.
Ataelezwa. Hata huko Arabuni pia siku hizi waliokuwa na mpango za kando twajua tukiwapa Mombasa. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni ile kwamba akiwa ameenda achunge, alinde. Kwanza nikwambie hakuna nchi mbaya kama Arabuni unapokwenda kwa kupimwa wanavyopimwa watu. Maanake utaanza kupimiwa hapa Nairobi, ukifika kule tena pia airport ya pale upimwe na daktari. Sasa ikiwa mama utakuwa wewe si mwaminifu ukaja ukaleta haya maradhi, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo wanaonisikiza wakijua kwamba mabwana zao wako mbali, waheshimu, maanake hao mabwana wakipimwa wakipatikana wagonjwa hawaruhusiwi tena kwenda kufanya kazi.
Haruhusiwi. Sasa Bi Msafwari, tumezungumzia tu masuala ya mke na mume. Sasa katika uchumba, uwapo umepata mchumba na yuko nchi ya mbali, mtawezaje kudumishana? Maanake sasa hapa ni katika ule muda wa kuwa mwatakana muelewane ili muweze kuja kufunga ndoa. Mtaweza kuwasiliana kivipi? Maanake sasa ile Kule kuweza kusali kuenda kutembeleana vile unavyotaka haitawezekana kwa kuwa bado hamjafunga ndoa.
Hamjafunga ndoa.
Je, wale walio katika uhusiano kama huo utawaeleza wanaweza
Wale walio katika uhusiano kama ule, hata si wakati mwingine bwana anaenda, kwa mfano ni ng'ambo, ameenda kusoma na msichana yuko pale, na waomba mawasiliano yawe karibu sana. Muwe mkiwasiliana na huyo mchumba wako ndio uelewe uchumba huko ama hauko. Kwa sababu uchumba huwezi kufananisha na ndoa. Uchumba ni tofauti na ndoa. Uchumba unaweza ukakaa ukakuta kwamba wakati wote umefanya nini? Umevunjika. Ni kama kwamba kwa mfano twazungumzia kijana amejitolea, ataka kumsomesha mchumba wake. Huyu mchumba amekwenda kusomea labda ni teaching mahali. Na huyu bwana yuko hapa. Sasa wewe umejitolea na roho yako yote kumsomesha yule mchumba. Akisoma akimaliza, kama alikuwa ni Shanzu Teachers College, kama ni wapi, ashapata mwingine pale ndani. Akija akimaliza yale masomo, na dada huyu bwana alikuwa akitafuta kwa shida. Wajashtukia mchumba yualiwa na nani? Na mtu mwingine. Mimi kitu ambacho ningependa kuambia wale wanaosomesha kwa mfano, alafu aje aamue jambo lingine, wamwogope Mungu. Wakati ulipokuwa umeenda usaidiwe na mwenzako. Leo kesho aje mdharau, uchukue bwana mwingine. Na kama wewe ukifanya hivyo, basi zile pesa ulizosomeshwa nazo regesha kwa yule aliyekusomesha. Kama ukwenda pata bwana pale ukaona kama huyu aliyekusomesha hafai, mregeshe pesa zake. Uende utamrudishia, utaanza kupata mshahara, utamregeshea.
Utamrudishia.
Wajua malipo hapa hapa duniani, mimi husema ahera ni hesabu. Leo wewe mtoto wa mtu anakupelekea mapeni, labda hata mzazi wake hata hapati yale mapeni, mchumba wewe usomeshwe pale mahali uliko, alafu pale pale ugeuze mawazo, ushapata lijibaba pale, ukaona kama yule hafai. Nataka nikwambie kwamba utakapofanya vile, yale ni makosa makubwa sana. Kwanza kama mimi wajua, nishawahi kuona wanaume wamepatikana katika njia kama ile. Kama humtaki sema mapema, basi yule uliyempata akusomeshe. Na kama pia havitawezekana urudi useme kwamba mimi basi hapa haviwezekani, nimepata mwingine aendelee, na kama hauwezi achana nayo, lakini si mwenzako. Kwani si tuliona hata yule husema kwamba alitoka ng'ambo akaenda airport kwenda kumpokea, mpeleka bibi kwenda kusomea udaktari, akija akaja na bwana wa futi ngapi sijui ni 3. Sasa
Mchina.
Akaja na Mchina. Sasa mambo kama yale, ni vizuri mwambie mwenzako, jamani, mchumba ulikuwa ni mchumba kweli, lakini chapata mwingine. Ila lakini usimmalizie mwenzako siku na wakati akamaliza pesa zake, alafu akija akukute wewe si sawa.
Kote si sawa.
Kwa hivyo kwa kweli haya mambo ya kuketi mbalimbali hatusemi ni mabaya, ni kwa sababu ya kule kutafuta, lakini kuheshimiana ni jambo la maana.
Bi Msafwari, mwisho kabisa, kuna mmoja anasema Kanze, mimi mume wangu wako Nairobi na mimi niko kwao, lakini tukipatana hana muda na mimi.
Niko Ako Nairobi na mke yuko
Yuko kwao kwa kina mume.
kwa mume kwao, wakipatana hana muda, ni atafute aone sababu yake ni nini.
Hana muda na yeye.
Wajua kila jambo ni kuketi na
Hana sababu, manake yeye hakai na bwanake. Sababu itakuwa ni yule bwana.
Sasa ndio sasa basi huyu mtu atakapompata mme yule, aketi na yule mme amwambia samahani babake, kama ni babake David, kama ni babake nani, ni kwa nini tu ulikuwa uko na muda na mimi na kwa wakati huu huko na muda na mimi? Wajua kila jambo ni kuketi na kuzungumza na mtu, lakini usimwanze kwa nini kila siku wewe huna muda na mimi, kila akiingia kwa nini kila siku wewe huna muda na mimi? Kaa na mwenzako, tumia neno mahaba polepole, ukiongea naye kwa sauti nzuri. Ukiwa vuvuzela utamwona, utamuona. Kwa hivyo usiwe vuvuzela kwa nyumba. Ongea na bwana kwa utaratibu, mjue shida iko wapi. Hata kama ni bwana amemwona mke iko na date na wewe, nataka kuzungumza nijue ni kwa nini mke wangu siku hizi umebadilika, nikiingia umenuna. Maanake kuna tabia nyingine naye pia waweza kukuta kwamba bwana akiingia unakuta mwanamke hata huu kwa fanya gadha zuko kwa sababu huna raha, na mume ataka akiingia ndani ya nyumba usmile, maanake wewe ni rose flower ya mume wako. Sasa nataka kukwambia haya mambo ya kuweka na magadha kwa uso tuache, na tuwe na wakati wa kuzungumza. Na ukimwona mwenzako amebadilika usimwache mpaka uharibikiwe, keti uzungumze naye. Mume ni wako, mke ni wako, kwa nini muogopane msisemezane? Mzungumze, kama kuna jambo mtengeze, mmalize, msameheana, msameheane.
Sasa wewe utamzungumziaje na hana wakati na wewe?
Ndio leo namwambia leo ni wakati mimi na wewe. Kama niko na akiba changu kidogo namwambia tena hata sitaki kuzungumza na wewe hapa, na kupeleka mahali mwende mnunue kama ni soda yako na viazi, si ndivyo vile mnavyowapeleka mbio. Basi tukae tufanye nini, tuzungumze, tujue shida iko wapi. Kunyamaziana hakuleti suluhisho. Na nataka kuambia wale mnaokasirikiana, kumbuka kwamba tumeambiwa isifike jioni kabla haujamsamehe mwenzako. Kwa hivyo ukikasirika, hata ukienda kanisani ama ukienda wapi kwenda kuomba, wafanya kazi ya bure, maanake Mungu hapokei sala zako. Kwa hivyo ni kusameheana ili Mungu akaweze kupokea sala zetu.
Bi Msafwari, kidogo nitakuuliza swali lingine, maanake naamini kwamba kuna maaskari wengi wanatutizama, hasa Wanajeshi wanauliza Bi Msafwari, sisi tufanyeje?
Haya.
Manake wengi wao huwa hawako na bibi zao,
Wako mbalimbali,
Wako mbalimbali.
wako mbalimbali, 90%.
Ni sawa, lakini nao pia hata kama ni majeshi, hata kama ni watu gani, si alioa akijua ameoa, ajilinde akijua kwamba mke wake yuko. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu ni jeshi na umeoa tukwambie utafute mpango wa kando kwa sababu mke yuko mbali, na ujue ni dhambi. Kwa hivyo ikiwa ulioa na unajua mke wako yuko, ni ujilinde na utafute njia ya kuweza kujua mke wako waweza kumwona kwa njia gani. Lakini ukisema kama kwamba ati kwa sababu nilioa sasa nitafanya hivi na hivi, kwanza huu ugonjwa uliletwa, hilo ni kipigo kilicholetwa na Mwenyezi Mungu, ili kama ni adabu watu wawe nazo. Sasa kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujiulize, nitakapofanya hivi nitapata faida gani? Na ukiona hakuna faida, zungumza na mke wako.
Lakini Bi Msafwari, wana uhuru wa kuishi na bibi zao kambini.
Zungumza na mke wako.
Bila shaka wana uhuru, kwa hivyo ni sawa, wanaweza kuishi na bibi zao, lakini
Hata jela zingine si pia watu hupelekewa wake zao, wakaenda wakapata nafasi ya kuzungumza. Sijui kama hapa imefikia, lakini tutajua kesho.
Tutajua kesho.
Lakini wako na haki ya kupelekewa wake zao wazungumze nao. Mimi huona hivyo, lakini basi sijui hapa kwetu kama kukoje, lakini ni haki mtu apatiwe, apewe mke wake azungumze naye.
muda na mke wake.
Na ukikosa kama hatutawapatia nafasi kama zile, utakuta mambo mabaya mabaya na yanafanyika, maanake hawaoni wake zao.
Haya, mtazamaji, bila shaka umeweza kuyasikia yale aliyosema Bi Msafwari kuhusiana na uhusiano wa mbali, la muhimu likiwa ni heshima.
Tuheshimiane, kuheshimiana, na kumwogopa Mungu.
Bila shaka.
Ukishamwogopa Mwenyezi Mungu, tukiheshimiana, kusameheana, hakukosekani watu kukosana, lakini mpenzi mtazamaji, ni kusameheana. Twaishi kwa kusameheana. Mdomo ni wako na ulimi, kuna siku utajiuma. Je, we na mwenzako tusameheane.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Hatubagizi. Nami nafahamika kama Lulu Hassan.
Hai, na mimi ni Mama Kegeri kama kawaida.
Mtazamaji, tukutane hapo kesho.